Ndio yule ndugu amefanyiwa ishara
That's why that brother, having a sign performed unto him, he had recovered in fact.
hata amepona, lakini Yesu hakumwacha, akamrudia tena.
But Jesus never left him. He returned unto him again.
Umeona ishara kweli, lakini usifanye dhambi tena, yasije yakakupata yaliyo makubwa zaidi.
You've seen a sign truly, but now don't commit sin anymore, lest the most worst come upon you again.
Ndio weza kuona leo katikati ya Wakristo kunazuka mambo ambayo hata hayakuwazwa kuweko, maana mtu umerudia dhambi.
You can see today among Christians, issues spring up that we never thought of them happening because one has gone back to sin.
Uliona ishara kweli, uliona muujiza kweli, lakini umerudia dhambi.
You saw a sign, you saw a miracle truly, but you've gone back to sin.
Maana yake umepona kweli, lakini ukaacha kuagizika, ukaacha kuenenda vile Bwana anasema,
That means you've recovered truly, but you forsook being commandable. You forsook walking in the will of God and go to hatred, and go to murmuring, and go to blaming, and go to discord, and go to lies.
kaingia chuki, kaingia manunguniko, kaingia malaumu, kaingia fitina, kaingia uongo. Haleluya!
Hallelujah.
Maana dhambi si zinaa tu pekee,
Because sin is not only adultery
wala ulevi,
or drunkenness,
manunguniko, uongo, fitina, chuki, na hilo ndilo shina la mabaya yote.
murmuring, lies, discord, hatred around, and that is the root of all evil.
Nasema tunatoka mautini, twapenda ndugu, asiyependa anakaa mautini.
It says we come from death, we love brethren. One who doesn't love dwells in death.
Ndio hata kama umzima una mgongo unauma una, lakini mtu wa chuki
That's why, however well you are, but you're one of hatred,
una mbegu mbaya maishani mwako,
you have an evil seed in your life.
una mbegu mbaya maishani mwako.
You have an evil seed in your life.
Maana watembea peke yako, Mungu hayuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu atembee na mtu mwenye chuki, uadui wa Mungu.
Because you're walking solely, God is not together with you. Because God doesn't walk with one with hatred. You are an enemy to God.
Na kama basi uadui wa Mungu, basi shetani ndiye rafiki yako.
And if now you're an enemy to God, the devil is your friend here.
Ndio baya lolote laweza kukupata wakati wowote ule.
That's why any evil can come upon you any given time.
Shetani anaweza kuleta dhiki yoyote ile maishani mwako,
The devil can bring any kind of anguish unto you.
hata watu washangae na ndugu huyu, kwani ni nini shida iko?
People to be surprised to you. This brother here, what is happening around him?
Maana umtu wa chuki.
Because he's one of hatred.
Sasa uko peke yako, utembee na Mungu.
Now you're just alone, you're not walking with God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hata kama uliona ishara namna gani.
That's why, however you saw the sign,
Tusomee Mathayo 7:21 turemke hapo chini.
read for us Matthew,
Lakini neno kuagizika.
the word being commandable.
Ndio anasema Bwana Yesu, si wote wasemao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni,
That's what the Lord Jesus says. Not all who say, Lord, Lord, will get to the kingdom of heaven,
bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba Mungu.
but those who do the will of the Father God.
Wengi watakuja waseme, Bwana, si tulifanya miujiza mingi?
Men will come and tell me, the Lord, Lord, we performed miracles.
Bwana, si tulitoa pepo kwa jina lako?
Lord, we casted demons in your name.
Bwana, si tulitoa pepo kwa jina lako?
Lord, we casted demons in your name and performed miracles in your name,
Tulifanya miujiza kwa jina lako, na tukatoa unabii kwa jina lako.
and we prophesied in your name.
Anasema nitawaambia mimi siwajui ninyi,
He says, I'll tell you, I don't know you,
kwa sababu hamkufanya mapenzi yangu, hamkuagizika.
because you never did my will. You are not commandable.
Mliona kweli ishara na miujiza mkafanya, na mkatoa pepo kweli, na hata mkatoka pepo kweli, lakini baada ya hayo hamkuagizika, mkarudi kuchukia,
You saw the sign truly, and miracles that you performed, and you casted demons, and even demons casted out of you. But from there, you are not commandable. You went back to hatred
mkarudi kukosa amani na wengine, mkarudi kukosa uaminifu, mkatenda yasiyo ya Bwana Yesu,
and lacking peace with your fellow people and not faithful around, and did what was not of the Lord Jesus.
mkarudi kunungunika, siwajui ninyi pamoja na ishara zenu.
You went back to murmuring. I don't know you together with your signs.
Basi mimi waza hilo nikasema, Mungu nisaidie, niishi wokovuni, mwisho niishie kukosa kuingia kwa Mungu kwa kutokuagizika.
So I normally think of that and say, God help me. I live in salvation, then end in vain. I failed to get to God for not being commandable.
Haijalishi niliona ishara nikapona ishara asima, nikapona TB, hata nashuhudia.
It doesn't matter you saw the sign and you are healed from asthma and healed from tuberculosis until you testify.
Yesu anasema hiyo si kitu, lakini kuagizika ndio.
Jesus said that is nothing but being commandable.
Je, leo wafanya mapenzi ya Mungu?
Today, are you doing the will of God?
Amen.
Amen.
Oh, niliona miujiza ya baraka zile na zile na zile.
I saw miracles of these blessings around me.
Kule kufanya miujiza si kitu, lakini kutenda mapenzi ya Mungu maana yake kuagizika ndio.
A miracle is nothing but doing the will of God. The meaning is being commandable in the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulitoa pepo kweli, ulifanya muujiza kweli, ulitoa unabii kweli, lakini je, wafanya mapenzi ya Mungu?
You casted demons truly and performed a miracle fine and prophesied cool. But now, are you doing the will of God?
Leo Unaweza kusamehe aliyekukosa, hata umtendee jema
Today, Can you forgive one who has wronged you and do something good unto him back?
ndugu yako, jirani yako.
Your own brother, your own neighbor.
Basi miujiza yako si kitu kama huwezi kusamehe leo, wala kutoa kwako pepo si kitu, wala kufanya kwako miujiza si kitu.
That is it. Your miracle is nothing if you can't forgive somebody. Or casting demons is nothing. Or perform miracles is nothing.
Ndio nakwambia mimi nikitembea hata siwazi.
That's why I tell you, when I walk around,
Hata nitembee basi nijione ni wa kushangaza.
I don't walk around feeling I'm so,
Maana mtu alipona, maana niliomba. Ni nani
because one was healed because I prayed.
aliyeponya? Ni Bwana Yesu.
Whoever healed is the Lord Jesus.
Mimi langu ni kuwaza, je, ninafanya la Mungu leo?
Mine is thinking, am I doing of God today?
Je, leo naweza kusamehe jirani?
Can I forgive my neighbor today?
Je, leo natenda mapenzi ya Bwana Yesu?
Am I doing the will of the Lord Jesus today?
Hilo ndilo langu tu.
That is my own portion.
Hata hayo hayako kwa mawazo yangu.
I'm totally not thinking about that.
Maana Yesu alisema mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Because Jesus said, when you pray anything in my name, I'll do that.
Baba atukuzwe ndani ya Mwana Yesu.
The Father to be glorified in the Son Jesus.
Mhubiri hayuko hapo ndani.
The preacher has nothing to do here.
Wakaenda kwa Bwana Yesu wakamwambia, Bwana, mapepo yametutii kwa jina lako, tumefanya miujiza.
They went to the Lord Jesus and told him, Lord, the demons have obeyed us. In your name, we perform miracles.
Akamwambia, ha, usifurahi maana mashetani yamewatii.
He said, no. Don't be glad because the demons have obeyed you.
Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Be happy because your names have been listed in heaven.
Maana yake furahini kwa sababu mnafanya mapenzi ya Mungu.
That means be happy because you do the will of God. They were surprised again.
Wakashangaa, miujiza yote na yeye ashangai kwa nini?
All the miracles, he's not surprised why.
Tusomee hapo Mathayo 21,
Read for us Matthew
Mathayo 7:21, teremke hapo chini.
7:21 down.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say unto me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.